Nimwogope nani maishani mwangu, atakayeweza nishindia mimi? Hakuna zaidi yake Yesu, mkombozi wetu. Nimwogope nani maishani mwangu, atakayeweza nishinde mimi? Hakuna zaidi yake Yesu, mkombozi wetu. Yesu ndiye mkombozi wangu, katika vita anishindia. Ninaposongwa na adui zangu, Yesu mfariji. Yesu ndiye mkombozi wangu, katika vita anishindia. Ninaposongwa na adui zangu, Yesu mfariji. Nimwogope nani maishani mwangu, atakayeweza nishindia mimi? Hakuna zaidi yake Yesu, mkombozi wetu. Nimwogope nani maishani mwangu, atakayeweza nishindia mimi? Hakuna zaidi yake Yesu, mkombozi wetu. Hakuna zaidi yake Yesu, mkombozi wetu. Hakuna zaidi yake Yesu, mkombozi wetu.
Halo. Sifa zake Bwana Mungu na tuimbe, maana yeye ni mfalme, ametutendea mambo makuu, lazima tumwimbie sifa. Sifa zake Bwana Mungu na tuimbe, kwa maana yeye ni mfalme, ametutendea mambo makuu, lazima tumwimbie sifa. Ametutendea mambo makuu tusiyoyaweza sisi wanadamu, tumwimbie sifa. Huyu ametutendea mambo makuu tusiyoyaweza sisi wanadamu, tumwimbie sifa. Halo. Enyi watu wote njoni tumwimbie huyu Bwana wetu ni mfalme, ametutendea mambo
Ametutendea mambo makuu, lazima tuziimbe sifa. Tumwimbie huyu Bwana wetu, kwa sababu
Ametutendea mambo makuu tusiyoyaweza sisi wanadamu, tumwimbie sifa.
Tumwimbie huyu Bwana wetu, kwa sababu
Ametutendea mambo makuu tusiyoyaweza sisi wanadamu, tumwimbie sifa.
Tumwimbie huyu Bwana wetu, kwa sababu
Ametutendea mambo makuu tusiyoyaweza sisi wanadamu, tumwimbie sifa.
Tumwimbie huyu Bwana wetu, kwa sababu
Ametutendea mambo
makuu tusiyoyaweza sisi wanadamu, tumwimbie sifa.
Tunamshukuru Bwana wa majeshi kwa kutufikisha leo, ametupigania nasi tu salama. Tunamshukuru Bwana wa majeshi kwa kutufikisha leo, ametupigania nasi tu salama.
Wapo wengi walopenda kuiona siku
ya leo,
ila kwa shida mbalimbali
wameshindwa.
Wapo wengi walopenda kuiona siku
ya leo,
ila kwa shida mbalimbali
wameshindwa. Tunamshukuru Bwana wa majeshi kwa kutufikisha leo, ametupigania nasi tu salama. Tunamshukuru Bwana wa majeshi kwa kutufikisha leo, ametupigania nasi tu salama.
Wapo wengi walopenda kuiona siku
ya leo,
ila kwa shida mbalimbali
wameshindwa.
Wapo wengi walopenda kuiona siku
ya leo,
ila kwa shida mbalimbali
wameshindwa. Wengine wamo vitandani, wasumbuliwa na magonjwa, wengine vifo vimewakumba, wamelala mauti. Wengine wamo vitandani, wasumbuliwa na magonjwa, wengine vifo vimewakumba, wamelala mauti. Hebu jiulize, unayoyatenda kweli yanamtukuza Mungu? Mavuno ni mengi shambani mwake, lakini watenda kazi wachache. Twendeni tulivune Watu waokolewe. Mavuno ni mengi shambani mwake, lakini watenda kazi wachache. Twendeni tulihubiri neno la Mungu wetu, watu waokolewe. Mavuno ni mengi shambani mwake, lakini watenda kazi wachache. Agiza shambani mwake tuhubiri neno la Bwana, tuifanye kazi yake Muumba ili watu wamtambue Yesu. Yesu ametuagiza shambani mwake tuhubiri neno la Bwana, tuifanye kazi yake Muumba ili watu wamtambue Yesu. Twendeni tulihubiri neno la Mungu wetu, watu waokolewe. Mavuno ni mengi shambani mwake, lakini watenda kazi wachache. Twendeni tulihubiri neno la Mungu wetu, watu waokolewe. Mavuno ni mengi shambani mwake, lakini watenda kazi wachache. Twendeni tulihubiri neno la Mungu wetu, watu waokolewe. Mavuno ni mengi shambani mwake, lakini watenda kazi wachache. Twendeni tulihubiri neno la Mungu wetu, watu waokolewe. Mavuno ni mengi shambani mwake, lakini watenda kazi wachache.
Mgeni rasmi ameshawasili, anapokelewa na kwaya mbalimbali. Basi wanakwaya, naomba mpokee mgeni rasmi, mje naye kwa machi. Mgeni rasmi akiwa mbele. Mgeni rasmi naye anajua kumachi.
Safi sana.
Mgeni rasmi naye anajua kumachi.
Yaani kama vile atakayeongoza machi ya kule mbinguni.
Huyu mtu wa Mungu akiwa nyuma na best wake Bwana Mwakatundu. Mwakatundu ana machi kwa adabu zote, kwa adabu zote kabisa.
Inapendeza sana.
Yapendeza, yapendeza, yapendeza sana. Naona wanakwaya wanabadilisha style kidogo, badilisha style kidogo. Wapenda, matukio kama hayo ni ya kihistoria. Matukio haya ni ya kihistoria. Hakuna tukio kama hili litakuja tena kutokea hapa duniani,
Na haliwezi tokea.
Halitaweza kutokea. Kwa hiyo Halitakuwa kama hili.
Tokea halifanani. Yaani mgeni rasmi unapendeza.
Mgeni rasmi, natamani nione video yako ya harusi.
Kwaya wa Lindi, mnaweza mkatupungia mikono. Mungu awabariki. Heshima tusimame. Wengine tulioko sehemu mbalimbali, kwa heshima tusimame. Mgeni rasmi anapoingia, mgeni rasmi anapoingia tusimame kumpa heshima mgeni rasmi.
Ifuatayo ni risala ya kwaya ya kanisa Mtanda. Kanisa Adventista wa Sabato Mtanda, risala ya kwaya ya kanisa ya Mtanda. Mheshimiwa mgeni.
Kujibu hotuba yetu na kuendesha zoezi la changizo la kupata vile vifaa ambavyo walikuwa wamevizungumza kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Niwashukuru sana. Mimi naitwa Donald Michael Mwakatundu. Karibuni sana. Karibu mheshimiwa mgeni rasmi.
Ninahitaji sasa kujibu changamoto, lakini nitakwenda tofauti kidogo. Mimi nitakuwa wa mwisho. Hivi mnanielewa? Mimi nitakuwa lakini maandiko yanasema ni heri kuwa wangapi? Tunatakiwa tuwe wa kwanza. Lakini unapoalikwa kwenye mialiko wanasema ukae viti gani? Usijisogeze sogeze mbele kwa sababu unaweza ukawa umekaa hapo wameandaliwa watu wengine. Sasa pamoja na kwamba nilikuwa nimekaa pale mbele, wacha kwanza niwatangulize. Alafu nina imani mwisho wa siku nitahitimisha kusudi hili la kuchochea karama ya kwaya ya Waadventista wa Sabato Mtanda. Na imani mwiliwa yuko tayari. Ile mipangilio ile iliyokuwa imepangwa, makundi yaliyoalikwa, ndio nataka nitembee nayo. Alafu mwisho wa siku tutakata utepe wa CD yetu na itakuwa. Bwana awabariki sana. Mwenyekiti alipewa jukumu la kunitambulisha na kunikaribisha. Amenikaribisha, hakunitambulisha. Pasipo shaka nitafanya yote kwa utukufu wa Bwana. Nami nianze kwa kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa neema hii. Nadhani MC alikuwa anazungumza kwa namna ninavyojiona na kujitathmini, nilidhani ya kwamba nisingetosha, lakini kwa neema ya Mungu jina lake libarikiwe. Na mshukuru Mungu amekuwa mwema. Hata nilipopewa taarifa hii sikuwa na imani kama siku ya leo ningekuwepo hapa. Na nashukuru Mungu tukiwa huko kwenye majukumu ya kikazi, nilijaribu kufanya kazi kwa uwezo wote ambao Mungu amenijalia na pia kuwashawishi, kwa sababu ninafanya kazi na timu, sifanyi mwenyewe.
Ninaweza nikawa nimehitimisha sehemu yangu, lakini kwa maana ya teamwork kazi itakuwa bado. Tumejitahidi kwa kadri Bwana alivyotujalia. Ilikuwa kesho Jumatatu ndipo turejee jioni, lakini ninamshukuru Mungu tumerejea Ijumaa usiku, na jana nilikuwa hapa kanisani, na leo Mungu ameruhusu nisimame kwa nafasi hii. Mimi nitajibu machache. Ninaona utangulizi ni jambo la kawaida, historia, na mimi ni miongoni mwa waundaji wa historia ya kwaya hii. Wameandika mwezi wa 3 2015, naweza nikaongezea tarehe 15. Walikuwa waimbaji 6. Katika hao 6 sikuwa miongoni mwao, lakini naamini katika hao 24 baadaye nilikuwa miongoni mwao. Kwenye mafanikio kuna nyimbo 42, lakini 10 zimekwisha kurekodiwa, na siku ya leo ndiyo tukio muhimu kwa ajili ya kurasimisha na kuzindua ili kusudi la uinjilisti likatimizwe kupitia nyimbo hizi. Wakati nasoma hapa, ninashukuru kwa sababu nyimbo nyingi zimetungwa kutokana na misingi ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Kuna utume, kuna ubatizo, Sabato, hukumu, na nadhani wakati wa uandishi haikutosha kuandika yote. Nyimbo hizi zimerekodiwa mwezi Juni 2016. Nadhani hapa ndipo tunapoanzia, ingawa ni sehemu ya mafanikio, mimi tayari naona ni changamoto. Mwezi Juni 2016 na leo ni mwezi Disemba 2018. Ni miaka miwili tena na zaidi kidogo, ni miwili na nusu, kwa maana tulirekodi tukatia kapuni. Lakini nashukuru Roho wa Mungu ameendelea kutuhimiza na kutukumbusha kuona umuhimu wa kuzitoa ili zikatimize kazi ya Mungu. Na natambua changamoto ambazo kwaya hii imekuwa ikipitia, kwa sababu nami nimekuwa miongoni mwa wanakwaya, isipokuwa tu mwaka huu 2018. Nadhani hapa ndipo nianze kujitambulisha sasa. Mimi naitwa Samson Sambiji Kagere, ni miongoni mwa wazee wa kanisa. Kanisa letu sio changa, sababu lina umri sasa. Kanisa la Waadventista wa Sabato Mtanda. Mzee David Lugomela, tafadhali simama. Huyo ndiye mzee mwenzangu ambaye Mungu aliruhusu mwaka huu 2018 tumtumikie Mungu kwa nafasi hiyo. Tuliongoza kanisa kwa kazi yake ya utume. Bwana akubariki sana, waweza kukaa. Lakini katika mafanikio mkasahau kwamba mlianza 6 mkawa 24. Sababu hiyo nayo ni mafanikio. Unaweza ukawa unaimba usiwavutie watu wengine kujiunga kuimba. Kuvutika na kuja ni uinjilisti tosha. Bwana awabariki sana. Kazi yangu kubwa ni Kazi yangu kubwa ni kujibu changamoto. Kazi kubwa ni kujibu changamoto ambazo risala hii imeziweka wazi. Lakini miongoni mwa ma-MC wa leo alisema changamoto hizi zimekwisha. Nami nasema zimekwisha kwa neema na uweza wa Mungu. Unaweza ukaona pale changamoto mahudhurio hafifu. Mahudhurio hafifu, aliyeamua kumwimbia Mungu hawezi kuacha kuhudhuria mazoezi. Hili lisiwe jambo la kuwakatisha tamaa. Na kosa kubwa ambayo nadhani halitakuwa kwa kwaya ya Mtanda tu, huenda kwa kwaya zote ambazo zimehudhuria hapa, na huenda ni kwa waimbaji wote nikiwemo na mimi, tutambue tunayemwimbia ni nani. Zaburi 95 inasema njooni tumwimbie nani? Tumwimbie Mungu. Na ikiwa umejiunga kwa kwaya kwa lengo la kumwimbia mtu fulani aone unaimba vizuri, hii changamoto ya mahudhurio hafifu hakuna mwarobaini wake. Lakini nina imani wale ambao wamejitoa kumwimbia Mungu kupitia karama Mungu alizowapatia wanajua ni namna gani wamesema na Mungu kutokana na changamoto na ratiba za kazi zao, basi Bwana atawapatia nafasi ya kuhudhuria na kufanya mazoezi. Lakini vinavyosalia, ukosefu wa ala za mziki na vyombo vya mziki, na vimetajwa kwa mapana yake. Hiyo ndio changamoto ya pili. Na ya tatu ambayo ni kubwa, imekuwa ikizikumba takribani kwaya zote, ni hii ya kukosa miradi. Kuna nadhani tunaofuatilia mambo ya budget, bunge linapokaa nasema fedha za maendeleo, lakini kuna fedha za nini? Za matumizi ya kawaida ambayo tunaweza kulipa mishahara na matumizi mengine yasiyokuwa ya maendeleo. Maana yake ukilipa mshahara ukiwa wewe ni mwajiri, unapolipa mshahara na hauna chanzo kingine cha kutengeneza pesa ili mwezi mwingine ulipe mshahara, manake itafikia wakati utalipa mshahara na kwa muda fulani, na wakati fulani utashindwa kwa sababu hakuna sehemu nyingine ya kupata ili uweze kulipa. Mara nyingi sisi wa tuliosoma taaluma za fedha tunakuwa tunajikita sana kwenye kubana matumizi. Wanasema cost management, cost accounting kwenye maofisi mengi, lakini huwa tunasahau jukumu kubwa kwamba hivi tunabanabanaje, tuna manage vipi hizi pesa ambazo hatujui namna ya kuzitafuta. Naamini huu ni ujumbe kwa kwaya ya Mtanda. Kuna The Gospel Voice, niko sahihi? Kuna Wazazi wetu Eden Choir, tuchukue ujumbe huu ya kwamba tuanzishe miradi ya kwaya ambayo itafanya kwaya na kuiepusha kuwa tegemezi zaidi sana, itaendelea kukua na kufanya kazi zake za uinjilisti na pasipo kuwa tegemezi kwa kiwango kikubwa. Najua mnaweza kuwa na vyanzo vya fedha ambavyo haviwezi kutosheleza mahitaji yote, lakini hata unapotoa bakuli ukiomba msaada, watu wanaweza wakaona wewe na wewe umejipiga piga kiasi chake. Nina imani Bwana atawabariki, na kupitia siku ya leo kile Bwana atakachoruhusu au kubariki kipatikane, basi tukakitumie sawa sawa na utukufu wa Bwana. Nadhani haya malengo kwa siku ya leo ni kusanyo la milioni 9 kwa ajili ya kujibu hizi changamoto tatu, hasa mbili ambazo ni za ala za muziki pamoja na miradi. Nitamalizia kwalo. Naomba nipitie kahotuba kangu kafupi ambako na imani katasaidia kututia moyo kwa kazi hii nzuri ambayo ndiyo kazi ya pekee inayoweza kueneza ujumbe kwa kasi na kufika mahala tusikoweza kufika sisi. Cha kwanza, wewe mwimbaji na usiye mwimbaji unapaswa kujua kwamba uimbaji ni muziki. Lakini cha pili, uimbaji ni wito. Tumeitwa na Mungu kumwimbia. Kusoma Zaburi 95, Bwana ametuita tumwimbie. Wale ambao wana Biblia watafuatana nami. Lakini cha tatu, uimbaji ni karama. Ukisoma Waefeso 4 mstari wa 11, anasema amewaita wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kwa kadri ya vipawa na karama ambavyo Mungu amefanya nini? Amewapatia. Yaani huwezi kutoka Mnazi Mmoja kwa kuendesha gari eti mtangazaji yule akawa anazungumza tu mpaka unafika hapo hujasikia kamziki fulani. Sasa mziki si ndio uimbaji wenyewe? Sasa naamini kwaya zetu vizuri na baada ya muda zinaanguka, kwa sababu shetani anajua umuhimu wa muziki, na ndio maana baada ya yeye kuasi na kuangushwa katika ulimwengu huu, ametumia muziki kupotosha ulimwengu. Wako watu wengi leo tunawafahamu ni waimbaji wa gospel, lakini ukiwa makini ukifuatilia namna wanavyoimba, na anaimba ujumbe fulani ambao ni wa matumaini, lakini vitendo anavyovifanya ni vya kukatisha tamaa. Anakata mauno, anafanya namna gani? Lakini na tunaweza kuona wanaohudhuria katika masherehe mengi ni wimbo wa gospel, lakini watu wanacheza wanacheza, unaweza ukashangaa, lakini yeye amefanikiwa. Kanisa letu la Waadventista wa Sabato, Mungu ametubariki. Tarudia tena, kanisa letu la Waadventista wa Sabato, Mungu ametubariki. Tuna nyimbo ambazo misingi yake ni maandiko matakatifu, lakini tuna ujumbe ambao ni ujumbe wa matumaini, hasa ukihubiri marejeo ya Yesu mara ya pili. Kazi yetu kubwa Ni kufanya hili ambalo Mtanda leo mnalifanya. Maana yake itoke CD yenye ujumbe wa kweli, watu wakasikie, ili walinganishe na jumbe zingine ambazo wamewahi kuzisikia. Na hakika naamini wapo ambao walihusika kwenye kuimba na kurekodi, leo hawapo. Naamini kuna wengine hawakuhusika kwenye kurekodi, leo wapo. Ndivyo ilivyo, wale wasiokuwepo sauti yao inasikika kupitia CD hizi. Na unaweza ukadhani sina muda, sijafanya kitu, lakini kwa hili umefanya sehemu yako, na watu fulani watakushuhudia mbinguni ya kwamba niliokolewa au niliongolewa kupitia wimbo fulani wa kwaya ya Mtanda. Sasa tunatakiwa kufanya nini? Cha kwanza, kama nilivyosema awali, uimbaji ni wito. Tumwimbie Mungu na tusiwaimbie watu fulani, na wala tusijiimbie kujifurahisha sisi wenyewe. Zaburi 95 nilinukuu awali inasema hivyo. Na tahadhari kubwa ni kwamba tusije kuwa wa kuwaimbia wengine na kuwaokoa, kuwafanya wengine waokolewe, alafu mwisho wa siku sisi tukawa watu wa kufanya nini? Wa kukataliwa. Tunapotunga nyimbo, tunapofanya mazoezi, tunapoimba, basi tuombe Mungu nyimbo hizi kabla watu hawajazisikia zianze kutuokoa sisi wenyewe kwanza. Lakini cha pili, kwaya zetu tuzifanye kuwa kwaya za kiinjilisti. Kwaya zetu ziwe kwaya za kiinjilisti. Na hii itawezekana tu ikiwa tunamwimbia Mungu na hatuwaimbii watu fulani. Tutaponya mioyo ya watu ambayo imekata tamaa, tutawatia matumaini, lakini tutawaokoa watu wengi na kuwaleta kwa Yesu. Ningependa sasa mafungu haya tuyasome. Namna ambavyo Mungu ameelekeza. Tusiache kutumia karama ambazo ametupatia. Tusiache kutumia karama ambazo Mungu ametupatia. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Tasoma. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 14.
Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Amina. Amina. Mimi hayo mambo ya wazee na mambo mengine ni none of my business leo. Lakini kikubwa, karama ile Mungu aliyokupatia usiache kuitumia. Sisi Mungu ametubariki kuwa waimbaji, sauti ametupatia, tunaimba, tunatetemesha. Basi tutumie karama hiyo ambayo Mungu ametupatia kwa ajili ya kuokoa wengine. Lakini cha pili, Mungu ni wa pekee. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, Mungu ametupatia karama mbalimbali ili tuhudumiane sisi kwa sisi.
Neno la Mungu linasema, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Sema ndivyo. Amina. Tutumie karama ambazo Mungu ametupatia kwa kuhudumiana. Maana yake mimi kupitia nyimbo za kwaya ya Zikanifariji na kuniponya. Lakini kwa neema ya Mungu ziwaokoe watu na kuwavuta kwa Yesu, ili ninapookolewa mimi siku ya mwisho niwe na kundi kubwa ambalo litashuhudia ya kwamba niliokolewa kupitia uimbaji wangu. Lakini la mwisho sasa, hebu ninaomba wale ambao sio waimbaji ambao tumejumuika kwenye kutano hili tusimame. Kama wewe si mwanakwaya wa Mtanda, wewe si mwanakwaya wa Eden, wala sio The Gospel Voice, simama juu. MC umesimama, lakini fungua Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Ndio. Tuchochee karama ambazo ziko ndani yetu ambazo Bwana ametupatia. Lakini si kuchochea karama zetu pekee, tuchochee karama za hawa ambao ni waimbaji. Nadhani ndilo kusudi la mwaliko siku ya leo, ya kwamba hawa wamepewa karama ya kuimba, lakini sisi ambao tumekuja wengine tusio waimbaji, tumekuja kuwaunga mkono, tuchochee jitihada ambazo wanazifanya kupitia karama ambazo Mungu amewapatia. Nina imani kila aliyepata mwaliko huu amejiandaa kwa ajili ya kuja kuchochea karama. Hata The Gospel Voice pamoja na kualikwa kwa ajili ya kutoa huduma ya kuimba, lakini mtaimba na mtachochea. Jamani wanakwaya, sasa sogeeni wote tumalize hii. Kwanza na wanafunzi wa kwanza kabisa vijana wetu wa ASA, alafu baada ya hapo watapata vijana wa Kotsi, alafu utanipa makundi mengine ambayo yameandaliwa. Lakini hapana, kuna watoto wengi wataendelea kuzaliwa na imani wakawa wajukuu, pia. Hebu vile mlivyojipanga fanyeni kitu ili turudi kwa viongozi wa kanisa, kwa sababu tunaelekea mwisho na mwisho wa siku, na mimi ninayeongea sana ieleweke. Twende tukale chakula. Karibuni.
Jamani, Bwana asifiwe.
95. Nadhani tunaona sehemu kubwa ya changizo hili ni ahadi. Tumwombe Mungu kwa neema yake ahadi zile ambazo tumezitoa tukazitimize, ili mibaraka ya Bwana ikamiminike katika familia zetu, kazi zetu na maisha yetu yote. Bwana wabariki sana.
Mwenyezi, wewe ni mwanzo tena mwisho, uliziumba mbingu na nchi, fadhili zako za milele. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, wewe ni mwanzo tena mwisho, uliziumba mbingu na nchi, fadhili zako za milele. Wewe Mwokozi, Mkombozi wetu, Mfalme wetu, ndiwe Bwana. Nitatangaza fadhili zako na watu wote wakujue. Wewe Mwokozi, Mkombozi wetu, Mfalme wetu, ndiwe Bwana. Nitatangaza fadhili zako na watu ikawa sifa utukufu ni vyako. Wewe ni mweza wa mambo yote, hakuna usiloliweza. Ulitamka yote vikawa, sifa utukufu ni vyako. Wewe Mwokozi, Mkombozi wetu, Mfalme wetu, ndiwe Bwana. Nitatangaza fadhili zako na watu wote wakujue. Wewe Mwokozi, Mkombozi wetu, Mfalme Wokovu wako ni jambo la muhimu katika maisha yako ndugu, chagua leo. Ni jambo la muhimu katika maisha yako ndugu, chagua leo. Rafiki, sikia ili nikwambialo kuhusu wokovu wako. Ni jambo la muhimu katika maisha yako ndugu, chagua leo. Ni jambo la muhimu katika maisha yako ndugu, chagua leo. Chaguzi ni kwako, Chagua kutumikia Mungu wa mbinguni. Chaguzi ni kwako wewe kutumikia adui shetani au wachagua kutumikia Mungu wa mbinguni. Kwa huyo adui hakuna usalama isipokuwa mauti. Ni heri umchague Yesu rafiki mwema, ili uwe salama. Ni heri umchague Yesu rafiki mwema,